Prisca sehemu ya 6. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Victor Dismas, inapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza ukanipata katika kurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Venmanda. Simulizi hii ya Prisca inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena, channel ya YouTube. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Tujikumbushe kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo tulikuwa tunawatoroka wale watu, lakini ghafla tulishangaa kusikia sauti ikituambia kwamba bado hamjatutoroka, kwani lazima muwe katika mikono yetu. Sauti ilisikika hivyo. Oh shit! Ni kauli ambayo ilikuwa imesikika kutoka kwa Prisca. Prisca alikuwa ametoa kauli hiyo huku akisema kwamba katika ile boti ambayo tulikuwa tumepanda kulikuwa kuna vifaa ambavyo vilikuwa vinaonyesha ni wapi ambapo tulikuwa tunaelekea. Lakini nilishangaa Prisca alianza kushika nyaya fulani hivi na sikujua alikuwa anataka kufanya nini. Sasa tuendelee ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Prisca. Prisca alikuwa makini sana kuzishika zile nyaya huku akitoa kisu chake ambacho kilikuwepo katika mfuko wa suruali yake. Alianza kuzikata zile nyaya taratibu huku akizifuata mpaka ambapo zilipokuwa zinatokea. Wakati anakata nyaya zile, ghafla nilishangaa kusikia alamu ya kwenye ile boti zikianza kuita. Vipi, mbona hivyo? Niliamua kuuliza. Hapa inaonyesha kwamba nimedisconnect kila kitu. Hivyo alamu ndio maana imeanza kupiga, na kule ambapo walipokuwepo wale watu hawawezi kutuona, alisema Prisca huku akitoa kifaa chake na kuanza kukiangalia. Macho yangu yote yalikuwa yanamwangalia Lecho. Sikuamini wasichana warembo namna ile walikuwa wakifanya mambo makubwa kiasi kile. Walikuwa ni wanawake wazuri sana. Yaani Prisca pamoja na Lecho, lakini walikuwa ni wanawake hatari sana ambao sikuwahi kuwaona katika maisha yangu, na sikutegemea kabisa kwamba itatokea siku kwamba nitaweza kuwaona. Msikilizaji, laiti kama ungekuwa umewaona watu hao, sidhani kama ungeacha kushangaa kama mimi ambavyo nilivyokuwa nashangaa. Hakika walikuwa wanatisha sana. Yule jamaa alikuwa anaendesha boti kwa spidi sana. Alikuwa anaitafuta nchi kavu ili tuweze kutoroka katika maji yale na kuelekea sehemu ambapo hatukujua ni wapi ambapo tulikuwa tunaelekea kwa wakati huo. Jamani, tuwe makini sana, kuna boti zinatufuata kwa nyuma na nyingine zipo kwa mbele. Kwa hiyo sisi tuelekee upande wa mashariki, Prisca alisema huku akijiweka sawa. Kwani zipo boti ngapi? Lecho aliamua kuuliza. Nyuma zipo boti 3 na mbele zipo boti 4, Prisca alisema. Ah, Prisca, achana nao, kwani hujui mafunzo ambayo tumeyapata sisi au ni watoto wadogo sana, Lecho alisema. Tuliendelea na safari huku tukiwa tunaelekea upande wa mashariki ili tuweze kuwakwepa wale watu, kwa sababu walikuwa wanatufuatilia kila sehemu ambapo tulikuwa tunaelekea. Yaani japokuwa Prisca alikuwa amekata nyaya katika zile boti, lakini nilishangaa bado walikuwa wanatufuatilia. Hakika walikuwa ni watu hatari sana. Yaani baba yake na Prisca alikuwa ni mtu hatari sana, na mkubwa kabisa wa kundi hilo alikuwa ni baba yangu mzazi ambaye sikutegemea kwamba ninaweza kumkuta katika kundi hilo. Alikuwa ni mtu hatari sana. Wapo karibu yetu, tusipokuwa makini wanaweza kutufikia kwa sasa, alisema Prisca. Usijali Prisca, sisi ni makomando, hatuwezi kuogopa tena watoto bwana. Mbona unakuwa na wasiwasi, utadhani kama haujapitia mafunzo makubwa, Lecho aliendelea kusisitiza. Kwa mbali tuliona boti ambayo ilikuwa inakuja na ndani yake kulikuwa kuna mzee mmoja hivi akivua samaki. Tulifika mpaka katika ile boti na kumwomba yule mzee kwamba tuingie katika boti yake. Bila ubishi yule mzee alitukubalia na kuturuhusu kuingia katika boti yake. Prisca aliingia tena kwenye boti yetu kisha akaiwasha na kuielekeza upande mwingine, kisha yeye akajitupa kwenye maji. Lile boti ambayo tulikuwa tumelipanda sisi mara ya kwanza liliondoka kwa spidi sana kupotelea mbali kabisa. Sikuweza kuliona wapi ambapo lilikuwa limeelekea kwa wakati huo. Prisca aliamua kurudi tena kwenye ile boti ya yule mzee na kuingia ndani. Alitoa tena kifaa chake na kuanza kuangalia nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwa wakati huo. Nilishangaa sana akikunja sura yake na kutuangalia. Vipi Prisca, kuna nini kwani? Niliamua kumuuliza. Ah, boti za wale jamaa zipo mita chache kutokea hapa na zinakuja usawa huu, Prisca alisema. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Niliamua kumuuliza. Sio swala kuuliza, hapa inatakiwa tu kujitosa kwenye maji na kujificha chini ya boti hii. Huyu mzee atasema kwamba alipishana na sisi tukiwa kwenye boti yetu tukielekea upande ambayo nilipokuwa nimepeleka boti yetu.
Alisema Priska huku akiweka kifaa chake mfano wa sumaku katika ile boti ya yule mzee bila yule mzee kujua, na kifaa kingine aliamua kukivaa katika masikio yake. Wote tulizama kwenye maji kwani zilikuwa zimebaki dakika chache tu zile boti ziweze kufika pale. Wakati tupo chini ya maji tuliona mawimbi madogo madogo yakija pale tulipokuwa tumekuwepo na kugundua kwamba wale jamaa walikuwa tayari wameshafika. Pumzi yangu ilianza kunikata kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu sana chini ya maji. Priska alituonyesha ishara ya dole gumba kwamba mambo ni tayari. Tutoka mle ndani ya maji na kurudi tena katika ile boti ambayo alikuwa anaendesha yule mzee. Priska alitoa kifaa chake na kukiweka mfukoni mwake. Nilidhani utatusaliti, Priska alimwambia yule mzee. Nisingeweza kufanya hivyo, yule mzee alisema. Nilikuwa nasikia mazungumzo yenu yote mliokuwa mnayaongea, Priska alisema na kumwamuru yule mzee kwamba awashe boti yake. Tulikaribia nchi kavu kabisa, huku Lecho na Priska wakiwa makini sana kuangalia nje. Lecho alituamuru kwamba wote tuingie ndani ya maji na kuogelea mpaka nchi kavu. Wote tuliingia ndani ya maji na kuogelea mpaka nchi kavu ambapo kulikuwa na pori dogo ambalo lilikuwa linaelekea katika msitu mkubwa sana. Tulitoka nje na kuanza kuingia ndani ya msitu huo ili tuweze kutafuta sehemu ambayo itakuwa salama kwetu. Wakati tunaendelea kuingia msituni, ghafla tukasikia sauti za risasi zikiwa zinakuja upande wetu. Kwa mbali niliziona zile boti zikiwa zinakuja kwa kasi sana, huku zikiwa zimebeba watu wengi sana. Kulikuwa na watu wengi sana katika boti hizo, yani zilikuwa na watu wengi na wote walikuwa wanapiga risasi kutuelekeza sisi. Nilikuwa natetemeka sana, ila kwa uwepo wa wale watu watatu nilikuwa si hisi tena uoga, na uoga ulianza kunitoka kwa sababu nilikuwa na watu ambao walikuwa ni hatari sana. Victor, shika hii, Lecho alisema huku akinikabidhi bastola. Sikuwahi kutumia bastola hapo kabla, lakini nilizoea kuziona katika mapicha yake jinsi wanavyotumia. Wote tulikimbilia msituni na kujificha katika mti mmoja hivi mkubwa. Kila mtu alikuwa amejibanza kwenye eneo lake. Mimi nilikuwa nimejificha na Priska katika eneo moja, kwani bado sikuwa na ujasiri wa kufanya jambo lolote kwa sababu sikuwa na nguvu za kutosha kama walivyokuwa wale watu, na bado nilikuwa sina uzoefu wa kupambana. Yani mimi nilikuwa tunajua vitu vichache, sio kama nilikuwa mzembe kabisa msikilizaji. Kuna vitu vingine nilikuwa navifahamu, yani kupiga nini judo zile nini kung fu, lakini si unajua tena kung fu kwenye bunduki. Kung fu na bunduki wapi na wapi? Wewe nenda na kung fu yako unashangaa. Tata unaosha teke la kwanza la pili, miguu haipo, yani miguu yote imeshaondoka. Mtu kashapiga bastola kama 70 kwenye miguu, hapo utakuwa na miguu tena au ndo utakuwa tena chiba? Okay. Wale jamaa walianza kupita pale kwenye eneo ambapo tulikuwa tumekuwepo. Priska alitoa gloves na kuzivaa, kisha akatoa ule unga mweusi na kupaka kwenye kiganja chake. Alianza kunyata na kumshika mtu mmoja wa kwanza kwenye kichwa chake. Yule mtu alianza kukakamana kudondoka chini. Yani ule unga sikujua ulikuwa ni unga gani, kwa sababu yani mtu akikugusa nao tu kidogo mwili wako unakakamaa na unakuwa mweusi kama ule unga jinsi ulivyokuwa. Recho naye baada ya kuona mambo ameiva, akachukua kitambaa na kumkamata mtu mwingine puani. Aliweka kitambaa katika mdomo wake ili asiweze kupiga kelele. Mimi nilikuwa kimya tu nikiangalia mambo yalivyokuwa yanafanyika na wale wanawake. Walikuwa ni wanawake hatari sana na walikuwa wanaua kimya kimya bila hata ya mtu kushtukia. Wakati naendelea kuangalia nikashangaa nashikwa bega na mtu. Nilipogoka macho yangu akakutana na adui mmoja hivi akiwa amenikazia macho sana. Alikuwa ananitisha. Yani alikuwa yuko tayari kuniangamiza kwa wakati huo. Wala sikupoteza muda, nilibonyeza ile risasi na kumfyatulia yule jamaa. Yule mtu risasi ile ilimpata kisawa sawa, kisha akadondoka chini. Nilikuwa najiona kama mimi ni shujaa kwa sababu nami nilikuwa ni kati ya mtu ambaye nilikuwa nimeshafanya jambo la kishujaa kwa wakati huo, sababu nilikuwa nimemwangamiza adui yangu ambaye alikuwa tayari kuja kuniangamiza mimi. Nilipopiga risasi nikashangaa mashambulizi ndipo yalipokuwa yameanza kutoka kwa wale jamaa, kwa sababu muda wote huo mambo yalikuwa yanakwenda kimya kimya. Risasi zilianza kupigwa huku watu wakiwa wanakuja upande ambao nilikuwepo mimi pale. Nililala chini na kuanza kukua mfano mwanajeshi anapokuwa vitani. Yani nilikuwa natembelea kwa tumbo huku nikitembea kama nyoka. Priska na Lecho pamoja na yule jamaa walikuja mpaka pale ambapo nilipokuwepo na kuanza kuwashambulia wale maadui kwa kasi sana. Yani walikuwa wanapiga risasi, sijui nisemeje, yani ni mfano wa vita ni kubwa sana, tuseme magaidi wa upande mmoja na magaidi wa upande mwingine, sasa ndo wamekutana katikati. Yani shughuli ilikuwa nzito sana.
Kama tunavyoona katika zile movie za kina Rambo, Arnold Schwarzenegger, ndio mambo yalivyokuwa yanaendelea hapo. Baada kama dakika moja hivi wote walikuwa chini huku akiwa kimya sana. Yani wale maadui walikuwa tayari wameshaangamizwa na Lecho pamoja na Priska. Yani lile kundi letu tulikuwa tayari tumeshapata ushindi kwa wakati huo. Niliwashukuru sana wakina Priska kwa msaada wao waliokuwa wameutoa, kwani bila wao sidhani kama ningeweza kuwamaliza. Wakati tunaondoka nilishangaa mlio wa risasi huku yule jamaa ambaye tulikuwa naye akidondoka chini. Wote tulijirusha pembeni kama maninja hivi na kujificha kwenye mti. Nilipojaribu kuchungulia nilimuona mtu mmoja hivi akijitahidi kujikongoja ili aweze kukimbia. Kabla sijanyanyua bastola yangu, nilisikia mlio wa risasi na kumuona yule mtu akidondoka chini. Nilipoangalia kwa makini nani alikuwa amempiga risasi yule mtu. Nilimuona Priska akiwa anashusha silaha yake chini. Nilishajua kwamba Priska ndio alikuwa amemuua mtu huyo. Tulienda kumwangalia yule jamaa ambaye tulikuwa naye, alikuwa tayari ameshakufa. Yaani inamaanisha kwamba yule mtu ambaye nilikuwa nimempa jina la Black Man, yani mtu mweusi, nikasema kijamaa cheusi, yani cheusi cheusi kweli kweli, sio mchezo, alikuwa tayari ameshakufa. Niliumia sana na nilipatwa na uchungu mkubwa sana, kwani tulikuwa tumeshampoteza mtu mmoja ambaye alikuwa ananisaidia sana katika kupambana na wale maadui. Alikuwa ni mtu hatari ambaye kumpoteza kwetu yani alikuwa jambo zuri sana. Hey, hatuna muda wa kupoteza, we have to leave this area, alisema Lecho, akimaanisha kwamba hatukuwa na muda wa kupoteza kukata na eneo lile, lazima tuondoke katika eneo lile. Tulianza kuondoka katika eneo lile huku nikiwa na njaa sana, kwa sababu nilikuwa sijala kwa muda mrefu. Wakati tulipokuwa tunaendelea kutembea, tulishangaa kuiona helikopta ikiwa inazunguka zunguka pale juu yetu. Hakika niliogopa sana kwa sababu sikujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea hapo, lakini ghafla tukashangaa sauti ikitoka katika ile helikopta. Kama mpo hapo chini, naomba mjitokeze kabla hatujawafanya kitu kibaya. Ilisikika sauti kutoka katika ile helikopta. Nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Tunaendelea na simulizi yetu. Moto bado unaendelea kuwaka. Wewe unadhani kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Basi tuendelee hapa hapa ili uweze kujua nini kiliendelea. Tuendelee na simulizi yetu. Mapigo ya moyo yalianza kunenda mbio, kwani nilihisi safari siwezi kupona tena. Macho yangu yalikuwa yamebaki kumwangalia Lecho akiwa na Priska nijue nini ambacho wanaweza wakafanya. Lecho alisimama wima na kuanza kujitupa kwenye majani yaliyokuwa pembeni yao. Ile helikopta iliendelea kuzunguka zunguka huku wale jamaa wakiendelea kutangaza ili tuweze kujitokeza. Hatuwezi kukamatwa kizembe namna hii, lazima tupigane, Priska alisema. Priska alinishika mkono na kunisogeza kwenye mti mmoja hivi ambao ulikuwa pembeni yangu. Akatoa kifaa chake ili kuangalia idadi ya watu ambao walikuwepo kwenye ile helikopta. Ghafla nilishangaa akiinama chini na kuanza kutoa majani ambayo yalikuwepo pale nilipokuwa nimesimama. Macho yangu akakutana na mfuniko mkubwa sana ukiwa umefunikwa kwa juu. Priska alimpa ishara Lecho aje pale ili tuweze kusaidiana kufunua ule mfuniko. Muda huo nao ile helikopta ilikuwa inakuja usawa wetu, japo mule walikuwa hatuoni sababu tulikuwa tumezungukwa na miti ambayo ilikuwa ni mirefu sana. Tulifanikiwa kufunua ule mfuniko na kuingia ndani. Kulikuwa na shimo kubwa sana. Kisha tukarudisha ule mfuniko. Kule chini kulikuwa kunatisha sana, kwani kulikuwa na mafuvu mengi sana na yalikuwa ni sijui ni watu ambao walikuwa wamekufa zamani, na kulikuwa na mafuvu ya wanyama wakubwa sana. Kitu ambacho kilikuwa kimeniogopesha sana ni baada ya kuona gamba la nyoka mkubwa sana likiwa limetoka kuvuliwa muda sio mrefu. Katika maisha yangu hakuna kiumbe ambacho nilikuwa nakiogopa kama nyoka. Nyoka nilikuwa namuogopa sana. Hata nyoka awe mdogo vipi, mimi nilikuwa namuogopa, na hata kama nikimuona tu mwili wangu huwa unasisimka sana. Priska, humu ndani mbona panatisha sana? Nilimuuliza Priska. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa kujikaza, hii ndio njia ambayo itatufanya tutokee Tanga, Priska alisema. Kwani hapa tuko wapi kwa sasa? Niliamua kumuuliza. Hapa ni Mombasa, Priska alisema. Nilishangaa sana kusikia kwamba pale ni Mombasa, na sikuwa na budi, ilinipasa tu tutumie ile njia kwa sababu ili tuweze kufika Tanga. Tulianza safari kwa kupitia mule kwenye lile pango. Sio siri palikuwa panatisha sana, kwani kulikuwa na wadudu wengi sana wa ajabu ajabu. Popo ndio yalikuwa makazi yao makubwa sana, kulikuwa na popo wengi sana pamoja na mabundi. Yaani ninavyosema palikuwa panatisha.
Sijui nisemeje kwa sababu mle ndani palikuwa panatisha sana. Yani palikuwa kwanza kuna giza, huwezi kujua mchana wala usiku. Alafu yani kulikuwa na vitu yani vya ajabu ajabu kama hivyo, kuna mapopo ya kutosha, kulikuwa kuna mabundi na misauti mingine ya kelele kelele, yani palikuwa panatisha sana. Lakini mimi muda wote bastola yangu ilikuwa vizuri katika mkono wangu kwa sababu nilikuwa tayari kupambana na kiumbe chochote ambacho kilikuwa kinatokea katika, yani kikija tu mbele yangu mimi nilikuwa tayari kukiangamiza. Tulitembea kwa muda mrefu sana kiasi kwamba miguu nayo ilikuwa inaniuma sana, mpaka nikajiona kama nimebebeshwa mzigo mkubwa sana. Wakati tunatembea, mara ghafla mbele yetu alikatisha nyoka mkubwa sana. Hey, yule nyoka alikuwa na mabaka ya chatu. Nasema kwamba pale alikuwa ni chatu. Hapo mkojo ulikuwa unakaribia kutoka, kwani binafsi kile kiumbe ambacho kinaitwa nyoka nilikuwa nakiogopa sana. Yule nyoka alikuwa anakuja usawa wetu. Nilikuwa natetemeka huku nikiwa sijui nifanye nini. Nilinyosha bastola yangu kwa yule nyoka ili niweze kumpiga. Victor, don't shoot, alisema Priska, akimaanisha kwamba Victor, usipige risasi. Alinipokonya bastola yangu. Nilishangaa sana Priska ambavyo alivyokuwa ananikataza kwamba nisimpige yule nyoka bastola wakati alikuwa anakuja ili atumeze. Priska alinama chini na kuanza kuongea maneno ambayo alikuwa anajua yeye mwenyewe. Nilishangaa sana kumwona yule nyoka akija pale na kisha akatupita na kuanza kuelekea ambapo alipokuwa anaelekea zake. Lilikuwa ni jambo la ajabu sana ambalo alikuwa amelifanya Priska na kunifanya nizidi kumshangaa sana. Priska alikuwa anaonyesha vitu vya ajabu sana ambavyo nilihisi labda atakuwa ni mganga au jini. Priska, wewe ni mganga? Nilimuuliza. Hapana, ila hii njia sio mara yangu ya kwanza kupita, kwa hiyo najua vitu vingi sana, alisema Priska. Hii mara yako ngapi unapita huko? Niliamua kumuuliza. Victor, nimeshakwambia kwamba hapo awali mimi nilikuwa ni mtu wa aina gani. Huku tulipita mimi na baba yangu wakati tunafanya tukio maeneo ya Mombasa. Tulifuatiliwa sana na askari, ndio maana tukaamua kupitia njia hii. Wakati tunapita huku tulikutana nyoka kama huyu, na mimi nilitaka kumuua kama ambavyo wewe ulitaka kumuua nyoka huyu, lakini baba yangu alinikataza. Victor, ungemuua yule nyoka asingetoka mtu humu ndani, kwani hawa nyoka ni wa mizimu wa mababu. Yaani ni nyoka ambao hatari sana, ni wanashikiliwa na mizimu. Niliogopa sana kusikia kwamba wale nyoka ni wa mizimu. Nilitamani sana Priska endelee kunipa maelezo, lakini itubidi tutoke pale katika lile pango. Kwa hiyo ilitakiwa tutembee ili tuweze kutoka nje ya lile pango. Tulitumia muda mrefu sana kutembea mpaka nikaona miguu yangu kwamba ikiwa inavimba. Kwa hiyo ilitakiwa niweze kupumzika. Victor, wewe ni mwanaume, inatakiwa uweze kutembea na ujikaze, Lecho alisema. Sawa, nitajitahidi kutembea. Yaani sijui nilikuwaje kuwaje, nilikuwa ni mwanaume lakini kwa hao wasichana wawili nilikuwa ni goigoi, tunasema yule mtu ambaye goigoi ni mzembe. Sio mzembe mzembe, lakini nilikuwa mzembe kwao. Tulizidisha sana mwendo mpaka tukafika mwisho wa pango hilo. Priska alitoa tena kile kifaa chake na kuanza kubonyeza bonyeza. Alibonyeza kwa muda mrefu sana na kisha akatoa ishara kwamba tuweze kuelekea upande wa kulia. Tulipanda kwa juu na kutoa mfuniko ambao ulikuwepo pale juu. Tulitoka nje ya pango hilo na kuona mazingira mapya ya mji wa Tanga. Hapa nataka tutembee usawa wa bahari ili tuweze kutafuta mashua itakayotufikisha Bagamoyo, Priska alisema. Kwa nini tupande mashua? Nilianza kuuliza. Victor, barabarani tuweze kupita kwani kila sehemu kuna ulinzi. Hapa kwenyewe tunajaribu kupitia baharini sababu sidhani kama kutakuwa na ulinzi mkubwa sana kama huko, alisema Lecho. Sawa, mimi nasikilizeni ninyi tu, nilisema huku nikiwa nimefyata mkia wangu kwa sababu sikuwa na ujanja tena kwao, na wao ndio walikuwa kila kitu na walikuwa wananiongoza kwa wakati wote huo mpaka pale nitakaposhinda vita hii. Tulianza kutembea usawa wa bahari huku Priska akiwa kiongozi wetu. Tulifanikiwa kufika baharini na kukuta wavuvi wawili ambao walikuwa katika mashua yao. Habari zenu akina kaka, Priska alisalimia. Safi tu, waliitika wote. Mnaweza kutufikisha Bagamoyo please? Priska aliuliza. Ya, inawezekana, ila inatakiwa mtoe pesa nyingi sana, alisema mtu mmoja. Msijali kuhusu pesa, Priska alisema. Sawa, sisi tupo tayari, alisema yule mvuvi mwingine. Kwa kuwa tulikuwa na njaa sana, ilibidi wale wavuvi wapike ugali mkubwa sana pamoja na samaki. Tuliendelea kupiga stori huku tukisubiri giza liingie ili tuweze kuanza safari ya kuondoka pale. Giza lilipoingia tukaanza safari yetu kuelekea Bagamoyo kwa kutumia ile mashua. Hali ya bahari haikuwa mbaya sana kwa sababu kulikuwa kuna mawimbi madogo madogo.
Huku ka upepo kakiwa kanapiga kwa wastani. Kadri tulivyokuwa tunatembea upepo nao ndio ulikuwa unaongezeka, huku mawimbi yakianza kuwa makubwa sana. Nilipokuja kugeuka, sikumwona Priska wala Recho katika ile mashua. Nilijikuta nimebaki mimi peke yangu na wale wavuvi tu. Nilishangaa sana kuona wale wavuvi wakitoa bunduki zao na kuninyoshia mimi, huku wakiwa wamekunja sura zao. Hawezi kumtoroka mkuu, inachotakiwa hapa ni kutupa diski yetu, alisema mvuvi mmoja. Hey, hakika nilikuwa nimeshangaa sana kwa sababu nilikuwa nimeingia tena katika mikono yao. Yaani wale wavuvi inaonekana kwamba walikuwa ni lile kundi ambao la magaidi, na wakati huo Priska na Recho walikuwa wapo tena katika boti hiyo. Hey, sijui nini ambacho nilikuwa natakiwa nikifanya kwa muda huo. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Priska. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Victor Dismas, napatikana kwa nambari 0716616279. Je, nini kitaendelea hapo? Kama tulivyoona kwamba Priska na Recho wamepotea ghafla, alafu Victor amewekwa mtu kati na wale wavuvi. Kumbe au wavuvi nao wapo katika sijui hilo kundi la baba yake na Priska pamoja na baba yake na Victor. Sijui nini ambacho kitaendelea hapo. Kwa hiyo ungana nami katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 7 ili tuweze kujua nini kiliendelea katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Priska. Humu kuna moto, moto unaendelea, moto unaendelea kuwaka, na kama nilivyosema jana kwamba zege alilali, kesho tunakutana tena, hakuna kuairisha kama mechi ya watani wa jadi. Amesema Amina Saidi, so mimi huyo. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza katika kipande hichi. Tukutane katika kipande cha 7. Bye bye.